Kufuatia ongezeko la visa vya wanafunzi wa shule za upili kugoma na hata baadhi yao kuchoma shule, Kamishna wa kaunti ya Murang'a Frederick Ndunga akiwataka walimu wakuu kuripoti wanafunzi walio na nia kuharibu mali ya shule hizo.
Na tumesema ya kwamba kama kutakuwa na kisa kwa shule na mwalimu mkuu hajatujulisha mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwa hiyo shule, nafikiri tukianza uchunguzi tunaanza na huyo mwalimu mkuu, lakini tunataka walimu wakuu wajukumike, wajukumike kabisa ndani ya shule, ili kama kuna jambo kama kuna fununu fununu, tetesi tetesi, manunguniko ya wanafunzi, kama kuna jambo lolote, walimu wakuu wasiogope. Hakuna haja ya kuonyesha picha nzuri kwa shule yako kama iko na matatizo.
Ndunga anasema kuwa kaunti hiyo ya Murang'a chini ya mwezi mmoja imekuwa na visa katika shule 9 vya wanafunzi kuharibu mali ya shule.
Tumekuwa na visa katika shule 9. Shule 9 katika Murang'a, na ingawaje ni jambo ambalo linatokea katika nchi nzima, lakini sasa hapa Murang'a tumechukua tahadhari. Kwanza kabisa nimeitisha kila Deputy County Commissioner wote 9 waanzishe a multi-agency team ya kushughulikia utovu wa nidhamu na mikasa ya mioto kwa shule.
Aidha, alisema kuwa utumizi wa madawa ya kulevya unachangia kwa pakubwa katika utovu wa nidhamu shuleni, akiwataka wazazi na walimu kumakinika zaidi wanapotangamana na wanafunzi.
Na wale wanafunzi ambao tayari wameonekana waziwazi ni wakorofi, tutawachukulia hatua madhubuti. Nimeomba idara ya upelelezi wa jinai DCI iweze kufuatilia kwa makini sana visa ambavyo vinasemekana ni vya utovu wa nidhamu na vinaendelezwa na wanafunzi fulani fulani.
Jumatatu, wanafunzi 24 kutoka shule za upili za Kanjori na Kiathirini katika kaunti ya Nyeri wakifikishwa mahakamani hii leo kwa tuhuma za kuhusika katika mikasa ya moto shuleni. Mwondoko huu pia ulishuhudiwa katika shule ya upili ya Buruburu Girls hiyo jana baada ya mkasa wa moto kushuhudiwa katika bweni la malazi, wanafunzi kadhaa wakifikishwa hospitalini baada ya kuugua majeraha madogo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.